Ukitaka ujijue ndani yako kama una vifungo vya nguvu za giza au hauna, yani una mapepo au una vifungo vyovyote vya nguvu za giza au hauna, basi utafanya mambo utakayokuongoza, utajijua mwenyewe, na nitakuombea zaidi ili uweze kufunguliwa kama itatokea umegundua kuna kifungo kiko ndani yako. Muhimu, kaa eneo la utulivu, eneo la utulivu kabisa, alafu inua imani yako. Yani usijiandae kwa jambo lolote, yani usitarajie jambo lolote kwamba kitu fulani kitatokea. Relax kabisa, kaa eneo la utulivu. Alafu utanisaidia kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo nalihitaji kwako, ondoa mawazo yote, yani usiwaze chochote kile. Kaa tu kama uko kwenye mfumo wa imani, kama unaombewa. Eneo la utulivu kabisa, uwe mwenyewe, usiwe na watu wengine na kupata kelele zingine. Kaa tu eneo la utulivu wewe mwenyewe, alafu fanya vitu nitakavyokuongoza. Jambo la kwanza, utafungua mdomo wako. Fungua mdomo wako, alafu utakuwa unavuta. Napoendelea kuomba, unavuta hewa, unaingiza ndani, unatoa. Unavuta hewa, unatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unakiri tu maneno hayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utaona kuna vitu vitachemka ndani yako na utaona ufungulivu. Na wakati unafanya hivyo, utauchukua mkono wako wa kushoto, utauinua juu. Utachukua mkono wako wa kulia, utakamata katikati ya mkono wako. Yani kwenye mkono wako katikati pale utaukamata mkono. Alafu utakuwa unafanya jambo hilo huku mkono wako umeuinua juu. Alafu tulia tu, mkono unauinua juu. Mambo yatakayotokea, kama yakitokea mambo haya, maanake kuna kitu ambacho ni cha nguvu za giza, au kuna mapepo, au kuna vitu ambavyo adui amevipanda ndani yako na vinatakiwa viondolewe. Ukionekana na ishara zifuatazo, hii itakujulisha kwamba kuna kitu kiko ndani yako ambacho kiko sawa. Ishara ya kupiga miayo. Ukiona unapokuwa kwenye maombi unapiga miayo, hii ni ishara kuna kitu ambacho hakiko sawa, kiko ndani yako na kinatakiwa kitoke. Ishara ya pili, ukisikia mikono au vidole vinatetemeka, au ukianza kuona mapigo ya moyo yanaenda mbio, au ukianza kuona unapoteza kama fahamu, yani ni kama una usingizi wa ajabu unakuja alafu unarudi. Lakini kuna mtu mwingine unaona tena kama kichwa kinaanza kukuuma. Na mtu mwingine unaona kama miguu inaishiwa nguvu, unasikia miguu inatetemeka. Unasikia kama kuna vitu vinatembea tembea kwenye tumbo, ni kama tumbo nalo linatetemeka. Ni ishara mojawapo kwamba kuna vitu haviko sawa ndani yako. Lakini kwa mtu mwingine unasikia mwili unasisimuka, yani unasikia mwili umesisimuka, au nywele au eneo fulani unasikia msisimuko. Kumbuka uko peke yako, siko na wewe hapo. Sio kasema mtumishi wa Mungu pengine ulikuwepo umenisukuma au umefanyeje, uko mwenyewe. Na mimi ninaiamuru nguvu ya Mungu kwa njia ya sauti tu, na utaenda kuona Mungu akitembea hapo hapo ulipo kwa imani tu. Kama uko tayari sasa, basi yafanye haya ambayo nimekuelekeza. Yafanye haya ambayo nimekuelekeza. Utanisaidia unapoendelea kuomba, unavuta pumzi, unatoa. Kwa kufanya hivyo, huku umekamata mkono wako wa kushoto, umeukamata katikati, alafu umeinua juu. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake na anahitaji kuona mkono wako, anahitaji kuona nguvu zako, na anahitaji kuona kama kuna nguvu ya giza inakaa ndani yake. Anza kuvuta sasa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kifungo chochote ambacho kimekaa ndani yako kwa kujificha kianze kupanda sasa. Panda, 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 panda. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, kupitia sauti hii inapenya mpaka ndani. Sauti inapenya, sauti inapenya, sauti inapenya, sauti inapenya, hiyo inapita, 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 inapita. Mahali popote, mahali popote kwenye mwili, mahali popote katika ulimwengu wa roho ambapo wamekufungia, walipofunga maisha yako, walipofunga jina lako, walikofunga nyayo zako, walikofunga nyota yako, walikofunga nuru yako, walikofunga afya yako, oh, kwa jina la Yesu natuma nguvu ya Mungu. Naona mkono wa Mungu unapita, naona nguvu ya Mungu inapita. Najiconnect na wewe hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu. Najiunganisha, nimeinua mkono huu, natuma malaika waje hapo hapo ulipo kwa njia ya sauti. Malaika nenda, malaika nenda, ingia malaika, ingia malaika, ingia malaika, ingia malaika. Kamata hilo pepo, kamata uchawi, kamata nguvu za giza, hizo nguvu za giza. Huko mwingine unasikia kupiga kelele tayari, mwingine unasikia kuna vitu vinaondoka ndani yako, unasikia mapigo ya moyo yameanza kwenda mbio, unasikia mwili unatetemeka, unasikia mikono inatetemeka. Usiogope, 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 usiogope. Mwingine unasikia unapiga miayo. Natuma nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu kwa damu Yesu, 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 damu Yesu. Kwa jina la Yesu natuma upepo huu, natuma hewa hii, natuma nguvu hii.
Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea huo moto, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu. Malaika wa ufungulivu, malaika wa ufungulivu, malaika wa ufungulivu, tibua hivyo vitu, tibua hivyo vitu, tibua hivyo vitu. Fire, moto, moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naapisha hizo madhabahu, naapisha hayo mapepo, naapisha hayo majini, majini mahaba, majini subiana, majini makata, panda, ungua sasa, ungua sasa, ewe makata, ungua, ewe subiana, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ewe majini mahaba, ungua kwa jina la Yesu, mizimu mapepo, ungua, ungua kwa jina la Yesu. Uchawi waliotuma kwako, waliokuchanja chale, waliokulisha vyakula usiku, waliokutumia ndoto mbaya, moto, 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 waliokuvika pete, waliokutumikisha usiku kwa kurudisha kijijini, kuota ndoto za shule na kufungua, na kata ilo pazia, na kata hiyo madhabahu, na kata hiyo mikataba, na kata hiyo maagano. Toeka kila maagano, ungua waliofunga tumbo lako. Oh, haleluya. Kuna mtu aliyefungwa tumbo hapo, kuna mtu aliyefungwa tumbo hapo. Tumbo lifunguke sasa, tumbo lifunguke sasa. Kila ulichokulisha tapishwa, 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 uchawi wote tapishwa. Mwingine umevikwa pete kwenye kidole, na vua hizo pete, na vua hiyo pete ya uchawi, na vua hiyo pete ya kuzimu, na vua hiyo pete ya maagano. Mwingine umelishwa kitu kwenye tumbo, na amuru kitapishwe, na amuru kiondoke. Mwingine umetupiwa magonjwa hayaponi, likitoka hili na kuja hili, pesa ikai. Toka pepo, toka chuma ulete roho ya alaye kwenye familia, ungua. Yes, ungua, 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 ungua. Mwingine ni roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, toka, toka, kucheleweshwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wacha mtu huyu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu, unayemfungua mtu huyu sasa, unayemweka huru mtu huyu sasa. Pokea, pokea, pokea nguvu, pokea nguvu kwa imani, pokea, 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 pokea. Pokea moto wa ufungulivu, pokea moto wa ufungulivu, pokea moto wa ufungulivu. Vuta tu, vuta tu hewa, vuta tu hewa, vuta tu hewa. Kuna mtu unatapika saa hii, kuna mtu unasikia kichwa kinauma, usiogope, unafunguliwa saa hii. Kuna mtu unasikia mwili unasisimuka, nywele, mwingine unasikia mikono inatetemeka, maana kuna mahali walikamata mikono yako, nyota ya mikono, walikamata mikono. Mwingine roho ya nyoka imekaa ndani yako, hilo joka na amuru liungue sasa, hilo joka liungue sasa. Uliyetupiwa nyoka, uliyetupiwa nyoka, uliyetupiwa nyoka, uliyetupiwa nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, unaota majoka ndoto zako, roka tasekataya. Nasikia nguvu ya Mungu inapita, nasikia nguvu ya Mungu inapita. Mwingine roho ya zinaa imekuingia, unaota ndoto za zinaa usiku, majini mahaba yamekufunga, na amuru akuachie. Oh, nasema na mtu, nasema na mtu hapo unayefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Waliofunga uchumi wako, waliofunga kibali chako, waliofunga neema yako, waliofunga nuru yako, waliokupa roho ya kuchafuliwa usoni, umechafuliwa na kufungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea neema kuwekwa huru katika jina la Yesu. Malaika wa moto na wakufungue sasa. Kila uchawi na uganga usifanyike ndani yako na usifanyikiwe katika jina la Yesu. Amen. Kuna ishara umeiona. Kwa ufupi tu, kama kuna ishara yoyote umeiona, tafadhali nijulishe, niendelee kukuombea, lakini pia rudia rudia maombi haya. Utakaa sawa, utafunguliwa kabisa. Kama kichwa kinaendelea kukuuma, na amuru kuanzia sasa upokee uponyaji wa kichwa. Funguliwa maumivu ya kichwa yote yakuachie, roho ya hofu ikuachie, roho ya hofu ikuachie. Funguliwa sasa, rudi kwenye hali ya kawaida. Naita nafsi yako njoo, naita nafsi yako njoo, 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 rudi nafsi yako, nafsi yako irudi sasa, uhalisia wako urudi sasa. Pokea amani, pokea ufungulivu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ita Yesu, sema Yesu, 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 Yesu. Ita tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ita tu, alafu utakaa sawa. Ita tu, ita tu Bwana Yesu, Bwana Yesu. Usiogope, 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 Mungu anakupenda. Malaika wa ulinzi wako pamoja nawe hapa. Sijafanya kitu cha kurupuka. Najua kuna connection ya kiroho, kuna connection ya kiroho kabisa iko pamoja nawe. Mungu akuweke huru na akutie nguvu. Umesikia unahitaji msaada zaidi wa kiroho, karibu kwa namba ya WhatsApp iliyoishia na 79. Niambie ishara gani ambayo imekutokea katikati ya maombi haya ili niendelee kukuombea zaidi. Lakini pia unaweza ukajiambatanisha au ukajiungamanisha na ibada hii ya ufungulivu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoishia na 91 au 79. Mungu akubariki. Nifuatilie zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Kisha usiache kunifollow au kusubscribe ukiwa unabarikiwa na huduma ninazozitoa. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.